Comrade Maganga pamoja na kamati yako ya utekelezaji, ninawashukuru sana kwa kutuletea shughuli hii katika wilaya yetu na katika kata ya Mtinko. Na niwashukuru pia wana Mtinko kwa kuipokea shughuli hii, japo ilikuwa ni ya dharura. Asanteni sana na hongereni sana. Jambo langu la pili, ninawapongeza wana CCM, wanachama ama wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM taifa waliokaa kati ya tarehe 19 mpaka tarehe 21, 19 mpaka tarehe 18 na 19 pale Dodoma, Jakaya Kikwete Convention, International Convention Center, na kumpitisha ama kupitisha azimio ambalo na mimi nilikuwepo kwamba Rais Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa CCM, ndiyo mgombea pekee wa nafasi ya urais kupitia CCM kwa 2025 kuelekea 30. Wanaompenda Samia waseme wafanye hivi. Bwana, nataka kamera hizi zione hapa Samia. Hii Samia ataona, aone maua ya wana Singida Kaskazini. Samia, Samia, Samia oye! Samia, Samia, Samia oye! Dr. Hussein Mwinyi oye! CCM oye! Tuna imani kubwa na Samia, tuna imani na Chama cha Mapinduzi, na tuna imani kubwa na wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM ambao kwa pamoja walikubaliana na kupitisha azimio kwamba Samia ndiye mgombea pekee wa CCM wa nafasi ya urais kwa Tanzania. Lakini pia Dr. Hussein Ali Mwinyi ni mgombea wa urais kwa upande wa Zanzibar. Na kwamba Dr. Emmanuel Nchimbi ni mgombea wa nafasi ya makamu mwenyekiti, makamu wa rais, ama ni mgombea mwenza wa Rais Samia Suluhu Hassan. Na kipekee ndugu zangu wana Mtinko, na kwa heshima kubwa hapa tuna viongozi wa kata mbalimbali za jimbo la Singida Kaskazini. Mimi kwa niaba yenu nilipokea azimio lile kwa sababu, sio kwa kukurupuka. Sababu kubwa zangu zilikuwa hizi. Sababu ya kwanza, jimbo la Singida Kaskazini limepata miradi mingi sana ya maji. Leo wana Singida Kaskazini kwa kiwango cha asilimia 78 kuelekea asilimia 85 tunakunywa maji safi na salama. Mwenyekiti wa Ndughwela yuko hapa? Niambie habari za Ndughwela, hatunywi maji safi pale? Ule mradi una DP ngapi? DP 5. Zinatakiwa ziwe 13. Lakini maji si yanamwagika? Asante sana. Asante sana. Tunayo miradi ya namna hiyo. Nani anatoka Migugu hapa? Tuna miradi mikubwa ya maji iliyoenea kwenye jimbo letu la Singida Kaskazini. Kila mradi unakuta milioni 500, milioni 600, bilioni 1 kama ule wa Kinyamwenda pale, ule wa Msiki, ule wa Ugandibe, ule wa Mitula na maeneo mbalimbali katika jimbo letu. Hata kama Kicheche hapa leo tunahangaika na mradi wa maji. Yes. Najua na hapa tuna changamoto kidogo ya mradi wetu wa maji, lakini tutaendelea kuboresha. Sasa hiyo ni sababu namba 1 ya mimi kukubaliana na wana CCM wote tuliokutana Dodoma, wanachama wapatao 1950, tukasema Samia awe mgombea wetu. Sababu ya pili ni kwenye eneo la afya. Tumeleta miradi mingi na kila tulipoenda kumlilia Samia alituitika, anatupa fedha, tunaenda kutengeneza.
Nyie ni mashahidi wana Mtinko. Hapa Malolo zahanati zimeweza kufanya kazi. Mwakichenche zahanati zimeanza kufanya kazi. Tilale Miena silishindikana. Mbona sasa hivi zinafanya kazi? Na ni kipindi cha miaka mingapi? 4. 2025 ndio tumeianza. Ni miaka 4. Leo zinafanya kazi. Watu wa Makuro, naamini mnakwenda mashariki na magharibi na Mtinko. Makuro ni tarafa yetu hapa. Si hapa Mpoki hapo. Kituo cha afya kizuri cha kimataifa hapa Makuro hapa. Lilikaa boma la miaka nenda rudi lilishindikana. Lakini leo ni hospitali inayotibu watu. Nani kama Samia? Kwa nini tusimpe mitano tena? Hapa tunapozungumza leo, kuna mtu anatoka Ngimu hapa? Yes, wapo vijana wenzangu. Diwani wa Ngimu yupo? Nashukuru kweli nilimuona. Hapa tunapozungumza tumepeleka shilingi milioni 687 kwa ajili ya kujenga kituo cha afya Ngimu. Kitakuwa kama cha Makuro hiki. Tena chenyewe ni zaidi. Hapa Makuro tulileta milioni 500, kule ni 700. Milioni 200 zaidi. Hivyo nafikiri milioni 700 ni kitu gani kitaenda kukaa pale? Lakini kibaya zaidi, kile lilikuwa ni boma la miaka nenda rudi zaidi ya miaka 14. Leo ndio Samia ametuletea fedha. Kwa nini tusimpe mitano tena? Amesema vizuri sana mbunge wa Singida mjini. Sisi leo tuna hospitali ya wilaya iko hapa Ilongero, ambayo kwa muda mrefu hatukuwa na hospitali ya wilaya. Leo inatoa huduma. Na nyinyi mnafahamu. Na kangeo kaenda Haydom, si ndio? Ilikuwa ni Haydom, ilikuwa ni Makiungu, ilikuwa ni Itigi, lakini leo tuna hospitali hapa. Akikonya haja ni makimia tumoja agenda hapo. Niko mihanyalu rehe. Si huduma zinapatikana hapa Ilongero, hospitali ya wilaya. Lakini pia
Niseme hospitali hii hapa, hii hapa.
hii ya kwetu hapa,
Hii hapa, hii hapa.
hii hapa miguuni,
Hii ni adui inaua kila siku.
ile hii hapa utanieleza vizuri. Sawa. Sawa. Lakini hapa kuna majengo yetu yale pale, si mnayaona yale pale? Tunaleta zahanati hapa. Itaanza kufanya kazi sio muda mrefu. Hapa tutakuwa na zahanati ya serikali hapa. Majengo yetu mnafahamu yale? Majengo ya nini? Majengo ya nini? Sasa inakuwa ni hospitali yetu ya kijiji cha Mtinko. Lakini sababu ya tatu ya mimi kukubaliana kwamba Samia agombee tena ni kwenye eneo la elimu. Tumesambaza fedha, yani zilikuwa zinamwagika kama maji. Tukajenga shule za msingi na sekondari pamoja na vyumba mbalimbali vya madarasa kwa idadi isiyojulikana mingi kwenye jimbo letu. Leo hii mtoto wako akifaulu, uambiwe lete dawati. Anakwenda shule kuanzia darasa la kwanza, kuanzia form 1 mpaka form 4, anakuta madawati yako shuleni. Leo tunapojenga darasa tuna pamoja na madawati yake. Alisema vizuri Mheshimiwa Diwani, hapa kwenye shule yetu hapa tumetoka kumaliza vyumba vingapi vya madarasa pamoja na madawati yake. Lakini na shule zetu zote nafahamu Singitu hata Mikiu tumepeleka vyumba vya madarasa kwa kipindi, yani kwa mamilioni ya fedha. Hapo nani anatoka Uganda hapa? Uganda. Sawa sawa. Uganda sawa sawa. Uganda hapa tulipo tumetoka kukamilisha vyumba 9 vya madarasa shule ya sekondari Uganda kwa mara moja, yani vilikuja ta mara moja 9. Nani anatoka Ikhanoda hapa? Ikhanoda. Huko pale Bariki. Yes. Pale Msimihi tumejenga shule ya msingi mpya. Kuanzia dawati mpaka vyumba vikatosha 16 pamoja na chekechea.
Shule imeota kama uyoga, hata wenyewe walikuwa wanajiuliza hii ni nini? Mbona hatuamini kama vile ni miujiza, lakini ni shule imesimama ya msingi. Ukiitazama utafikiri chuo kikuu. Nani anatoka Kinyeto? Nataka yupo mwenezi anatoka Kinyeto. Mimi naongea haya msije mkasema mbunge anadanganya. Anatoka mwenezi wetu anatoka kata ya Kinyeto. Pale tumeotesha shule mbili kwa mpigo. Maanake wanazaana sana hao. Katika kata inayoongoza kwa kuzaa ni kata ya Kinyeto. Ukifika pale mwisho wa lami hapo Igauri, ukifika pale Igauri, badala ya kwenda mjini kwenye lami, ingia kushoto, kuna kanjia pale. Shuka nako mpaka mwisho. Utafika kijiji kinaitwa Mkimbii. Tumejenga shule mpya ya sekondari inaitwa Mkimbii Sekondari kwa shilingi milioni 500 na kitu. Leo imeota mpaka kama uyoga, watoto leo wanasoma sekondari. Tumeisaidia shule ya Kinyeto ambayo ilikuwa imezidiwa kama